Nilikuwa nafikiria ile show kuna watu zaidi ya 60,000 pale, kwa hiyo ufanye kitu ambacho watu watajua kama yes, huyu kweli Simba ni yake au nini yake. Kwa hiyo mpaka nimekuwa na raha baada ya kuimaliza ile show, na upendo ambao umenionyesha wana Simba ni upendo wa hali ya juu, nimefurahi, nilifanya kitu kikubwa. Sasa after party nije kwa mwanangu hapa kuja kuenjoy nao na wana Simba wenzetu.
Club Sunset.
Club Sunset ni club ambayo leo nimeona kuna iko tofauti hivi. Napitaga tu naona leo kama mataa mengi imekarabatiwa, imekuwa fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Utaniona sana ndugu yangu.
Yeah.
Ile staili kama una nyongo, ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani kwamba hata mkijaribu kuniua, ila mtanipiga mpaka mniue au mtaninyonga mpaka mniue, lakini mimi Simba sihami. Yaani nimeonyesha kwamba hata mkitaka kuniua niueni, lakini kwenye Simba hauniambii kitu. Yes, this is maana halisi ya kile kitanzi. Naona nimekuwa kitanzi nimekufa, lakini baada ya muda mtanipiga mpaka mniue mimi Simba. Yes, I mean.
Watu wengi wanajiuliza Tunda Simba inampa nini? Mbona haya mapenzi kwa Simba ni makubwa sana?
Rafiki yangu Mo Dewji, kuwa na rafiki bilionea ni kitu cha kujivunia sana. Ni ndugu yangu champion. Kwa hiyo kuwa karibu na Mo Dewji ni kitu ambacho siwezi kuisahau Simba kiukweli. Naitumikia Simba kwa juhudi zangu zote. Mimi na Simba ikishinda natoa tu nyimbo, siombi hela ya mtu. Lakini najua kabisa akifurahi champion, akifurahi Mo Dewji, mimi nafurahi mara 30 zaidi. Ya mtu kama Mo Dewji anakwambia wewe mbona unapanga panga kila siku? Achana na kupanga. Tafuta nyumba sehemu nikununulie. Sasa wewe mtu kama wewe mchezo.
Usajili wa Simba wa msimu huu wewe unakubaliana nao kwa asilimia ngapi, tukiachana na ushabiki kwamba wewe ni Simba damu damu?
Asilimia 95. Asilimia 95. Kuhusu kwanza fullback mpaka striker mbele. Goalkeeper tu kidogo, lakini kwa nilipomwona leo Alisali Manadaka nikaona kabisa kama anaanza kuimprove. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nimesajili kikweli kweli. Yaani sasa hivi sitakotaka masiara. Mo Dewji ameweka vibunda vya kutosha. Tumesajili watu kabisa kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na naona kabisa huu ni msimu wa kuenjoy na kufurahi wana Simba. Ndio maana leo niko hapa.
Watu wanajiuliza kwamba kwa nini Tunda asingepewa hata ubalozi wa moja product za Mo ama kuwa balozi wa Simba ama kuwa namna gani?
Mimi tayari balozi kuanzia sasa hivi. Yaani mimi swala la Mo silifanye kama nilipwe au nifanyeni. Mimi nishafanya tangazo, ngwasubiri Simba Day iishe, nalitoa, nimefanya tangazo kwa hela yangu. Mimi ni balozi wa vitu vya Mo vyote.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Mimi sababu ni familia, kwa hiyo sihitaji kualikwa.
Okay. Didas, leo una lipi la kuambia? Naona umeshow hapo kwenye show yao pia.
Ya, wame show love na nimeona rangi nzuri, nimeona mifano hii hapo ya rangi, na ile nyumba ninayojenga sasa hivi itabidi niongee na mkurugenzi hapa.
Rangi nzuri.
Ikiwezekana watu wa rangi ndio waje kunipigia, au sio?
Tumie Didas.
Watu wa tumia Didas. Didas ndio mpango mzima. Didas ndio wenye rangi bora kwa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Daudi Songolo Wambura, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dawaso Company Limited na mmiliki wa viwanda vya Didas Paints vilivyoko jijini Mwanza na Dar es Salaam. Na ndio maana mimi nikaleta rangi hii ya Didas ambayo inakuwa ina mapinduzi ya rangi zingine ambazo zilikuwa zinachumuka kwenye ukuta. Rangi zikipigwa na maji kidogo zinachumuka, zinapayuka, zinapoteza muonekano wa rangi halisi. Kwa hiyo rangi yangu nimeiboresha kwa viwango vinavyoendana na hali ya hewa tulionayo nchini kwetu. Wasanii wote wa Tanzania vijana ni wapambanaji, wote ni wapambanaji na wote na wakubali kwa pamoja. Zaidi nilimchagua ambasada wangu na mkubali zaidi pia Harmorapa.
Kwa hiyo tunafanya bila shida, rangi zetu zinafika hadi nje ya nchi. Na kwa Tanzania kwa sasa hivi tunafanya vizuri sana kwa upande wa mauzo.